Nimeona na mimi nimetumiwa mitandaoni kwamba naenda tena kufanya kazi Simba, na watu wengi wameniuliza. Jawabu langu ni uongo. Sina mpango huo, na kwa sasa mi naendelea kuwa mwanachama na mshabiki wa Yanga, na ingawa niko mbali na mambo haya kwa sasa, lakini bado nafuatilia kwa karibu kila kinachoendelea ndani ya klabu yangu. Nalipa ada za wanachama na pia wakiniambia bwana Haji, tuna jambo lifanye kwa sasa, kupush kama ambavyo na push siku zote, nitalifanya. Yanga ni klabu ya maisha yangu. Ni kweli niliwahi kufanya kazi Simba, lakini siwezi kurudi. Na moyo wangu kwa Young Africans, hata kama kwa sasa sifanyi kazi Yanga, lakini moyo wangu uko na Young Africans, na naomba wanachama na washabiki wa Yanga wapuuze tu hadithi za mitandaoni ambazo wakati mwingine zina lengo ovu, zina lengo baya dhidi yangu, na hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba ambao mimi nagombea nafasi ya udiwani Kariakoo. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga wenzangu, wananchi, mimi niko pamoja nao na nikijaliwa inshallah nitakwenda kuangalia wiki ya wananchi, na niwaombe washabiki wetu wajitokeze kwa wingi kununua tiketi na kuja siku ya mchezo wenyewe. Hiyo ni siku yetu, sitegemei kumwona mwananchi yoyote akiwa nyumbani aje amenunua jezi mpya. Jezi zetu nzuri sana, zina quality ya nzuri sana, zinapendeza, na nikipata nafasi hapa nitafanya photoshoot ya jezi zote kupromote namba ya mauzo izidi kuongezeka, na watakachoniambia wa viongozi wa Yanga nitajaribu kukifanya kwa kadri ya uwezo wangu, pamoja na kwamba niko busy na makampeni ya kisiasa. Asanteni sana.